Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Watu wengine 1400 wakamatwa wakati wakiandamana kumuunga mkono mpinzani Alexei Navalny aliyehukumiwa kifungo cha miaka 2.5 gerezani. Wanawake kutoka China waliopo kwa kile wanachoita makambi ya kurekebisha watu wa Uyghur wamekuwa wakibakwa na kuteswa, ushuhuda waliotoa wenyewe kwa BBC. Maarufu sana Mashariki ya Kati na sasa wafugaji wa Kenya watumia fursa vilivyo, biashara ya maziwa ya ngamia ya pamba moto.
Kutoka ngozi mpaka kucha ya ngamia ni dawa. Ngamia yenyewe ni dawa. Nyama yake haina mafuta kama nyama ya ng'ombe.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wafuatiliaji huru nchini Urusi wanasema waandamanaji wengine 1400 wamekamatwa Jumanne wakati wakiandamana kumuunga mkono Alexei Navalny ambaye amehukumiwa kifungo gerezani. Anatarajiwa kukaa kifungoni kwa takriban miaka 2.5. Anasema kesi dhidi yake ni njia tu ya kuwatishia mamilioni ya watu wanaompinga Putin. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Kwa miaka sasa, mamlaka nchini Urusi zimedai kuwa Alexei Navalny hakuwa tishio, kwamba yeye si chochote. Lakini waliokuwa nje ya mahakama walitumia kila fursa. Ndani, Bwana Navalny alikuwa amefungiwa kwenye kizimba cha kioo. Alishtakiwa kwa kosa la kukiuka masharti ya kifungo cha nje. Wakati wa kesi yake alisisitiza kuwa imechochewa kisiasa, ishara ya upendo kwa mkewe Yulia aliyekuwepo mahakamani. Wakati hukumu ilipoletwa, alikuwa na sura ya ujasiri. Hata hivyo, mkosoaji huyu mkubwa zaidi wa Kremlin amehukumiwa kutumikia kifungo gerezani kwa miaka 2.5. Hadi kufikia leo, mamlaka nchini Urusi zimekuwa zikikwepa kumpeleka Alexei Navalny gerezani kwa hofu ya kumfanya yeye kuwa shujaa wa kisiasa. Lakini mahesabu yamebadilika. Kwa Kremlin, Bwana Navalny sasa anaonekana kuwa tishio kubwa kwa uhuru kuliko akiwa gerezani. Hiyo ni kwa sababu nchini Urusi amekuwa ndio taswira ya maandamano, kichocheo cha mabadiliko ya kisiasa. Kukamatwa kwa Bwana Navalny kulifanya watu wengi waingie mitaani nchini kote. Sasa kufungwa kwake kumeamsha shutuma kutoka kwa jumuiya ya kimataifa.
We reiterate our call.
Tunarejea tena wito wetu kwa serikali ya Urusi haraka na bila masharti yoyote kuwaachilia Bwana Navalny pamoja na mamia ya raia wengine wa Urusi waliokamata kimakosa wakati wakitekeleza haki yao.
Ujumbe haujapokelewa. Hii ilikuwa ni Moscow jana usiku. Polisi wako kazini na wamedhamiria kukomesha kila ishara ya maandamano ya kumuunga mkono Bwana Navalny. Alex, tuko pamoja nawe. Fursa pekee ya kusema hayo. Mamlaka zitakuwa na matumaini tu kuwa huku mtu mwenye sauti kuu ya upinzani nchini Urusi akiwa gerezani, ari ya waandamanaji nayo itakuwa inapungua. Na kama haitaisha, basi wale walioko madarakani hapa hawako tayari kuwa na muamana. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi na wanasiasa mjini Washington wamekuwa wakitoa heshima zao za mwisho kwa polisi aliyekufa kutokana na jeraha alizopata wakati wafuasi wa Donald Trump walipovamia bunge la Congress mwezi mmoja uliopita. Mabaki ya mwili wa Brian Sicknick uliochomwa umelazwa upande wa jengo la Rotunda chini ya jengo la bunge la Marekani. Ni miongoni mwa watu watano ambao waliuawa wakati wa ghasia hizo. Baadaye leo majivu ya Bwana Sicknick yatahifadhiwa kwenye makaburi ya taifa ya Arlington.
Tajiri kuliko wote duniani, mwanzilishi wa kampuni ya Amazon Jeff Bezos anatarajiwa kuachia ngazi kama mkurugenzi mkuu wa kampuni kubwa kabisa biashara kupitia mitandao aliyoanzisha akiwa kwenye gereji yake takriban miaka 30 iliyopita. Sasa atakuwa mwenyekiti na ataangazia masuala mengine. Bwana Bezos atarithiwa na Andy Jassy ambaye aliongoza biashara katika kampuni hiyo hiyo ya Amazon kwenye idara ya teknolojia. Mnara wa Eiffel uliopo Ufaransa unafanyiwa ukarabati wenye gharama ya hali ya juu katika historia yake ya miaka 130 ikigharimu dola milioni 60 za Kimarekani. Yote hayo ni kutokana na Olimpiki, huku michezo hiyo ikifanyika Paris mwaka 2024. Safu 19 za rangi kila mara mnara huo ulivyokuwa ukipakwa rangi zitatolewa. Rangi ya kahawia iliyopo sasa itabadilishwa na badala yake ikapakwa njano na mchanganyiko wa kahawia inayoonekana kama rangi ya dhahabu. Chanjo za kwanza dhidi ya COVID-19 zimesambazwa nchini Pakistan leo. Wahudumu wa afya na walio mstari wa mbele kutoa watapokea chanjo hizo kwanza, kisha itakuwa zamu ya wote walio na umri zaidi ya miaka 60. Sindano nusu milioni za Sinopharm zilitolewa bure na jirani yao China. Lakini China imeingia katika makubaliano na mataifa zaidi ya 20 na ina mipango ya kusambaza chanjo zake kote duniani. Kwa hivyo tunafahamu nini kuhusu chanjo mbili zinazoongoza nchini China, Sinovac na Sinopharm? Esther Kahumbi anaarifu.
Je, huenda nchi ambapo COVID-19 ililipuka kwanza ikawa pia ndio mhusika mkuu katika kusambaza chanjo duniani? China imekuwa ikitengeneza chanjo kadhaa. Kati ya hizo ni mbili kutoka kampuni za Sinovac na Sinopharm. Zimeidhinishwa kutumika katika mataifa kama Uturuki, Brazil, Imarati na Indonesia.
Hatimaye baada ya mwaka mzima wa kutokuwa na matumaini yoyote ya kumaliza janga hili, naona raha sana kupata sindano hii.
Lakini ni yapi tunafahamu kuwahusu? Na je, tunaweza kuwaamini? Chanjo hizi mbili zinafanya kazi kama vile za homa ya manjano hepatitis A na kichaa cha mbwa zinavyofanya kazi. Kwanza virusi vinauawa na kisha kupewa binadamu. Kwa sababu virusi haviko hai, haviwezi kusababisha COVID-19. Ukipata sindano ile, kinga ya binadamu inatoa kinga mwili tayari kupambana na maambukizi yoyote ya virusi vya korona. Na kama vile Pfizer na Moderna, unahitaji sindano mbili. Lakini tofauti na hizi mbili ambazo zinahitaji mazingira baridi mno kuhifadhiwa, chanjo ya Sinovac na Sinopharm zinahitaji jokofu tu la kawaida. Hii ni faida kubwa ukizingatia uhifadhi na usambazaji wake, haswa katika mataifa duniani ambapo viwango vya joto havishuki chini ya nyuzi 30 na barabara sio za kutegemewa. Ambacho hakijabainika ni uthabiti wa chanjo hizi. Data iliyopo kwa sasa ni sehemu ndogo tu ya awamu ya tatu ya majaribio. Sinopharm inasema chanjo yake ina uthabiti wa 79% katika kuzuia dalili za COVID-19. Chanjo ya Sinovac nayo kwa jina CoronaVac ilidhaniwa awali kuwa na uthabiti wa 91%, lakini majaribio zaidi yametoa matokeo tofauti. Lakini Sinovac inasema uthabiti wake ni wa juu zaidi katika kuzuia watu kupatwa na ugonjwa hatari.
Lengo ni kuhakikisha watu hawapatwi na ugonjwa hatari na kulazwa hospitalini. Kwa hivyo tunazingatia mambo kwa mtazamo huo. Ni kitu muhimu ambacho kitaokoa maisha na ni vizuri tutumie suluhu zote tulizonazo.
Lakini baadhi bado wana wasiwasi kuhusu iwapo chanjo hizi na kampuni zilizozitengeneza ni za kuaminika. Hali ni hii. Ni kwa faida ya China kutengeneza chanjo iliyothabiti. Lakini kuna siasa nyingi zinazoendelea hapa. China inataka kusambaza chanjo kwa mataifa mengi iwezekanavyo, na tayari inatoa chanjo hiyo bure kwa mataifa kadhaa.
Nafikiri chanjo za Sinopharm na Sinovac ni muhimu kwa mikakati ya kidiplomasia ya China. Tumeshuhudia China ikiwekeza katika kawi na miundombinu kote duniani, na chanjo hizi zitaendeleza sifa ya China kama kiongozi katika sekta ya teknolojia.
Reputation as a technical giant.
WHO linatarajiwa kuamua iwapo litaidhinisha chanjo za Sinopharm au Sinovac ifikapo Machi. Namna chanjo zaidi zinabainika kufanya kazi, ndivyo janga litakwisha kwa haraka. Lakini kutoidhinishwa kwake kutakuwa pigo kwa China na itakuwa pia ni pigo kwa mataifa yaliyoweka matumaini yao kwa chanjo hizo. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya Dira Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Wanawake wanaoshikiliwa katika kambi za Uchina kwa kile wanachodai kurekebisha jamii ya Uyghur wamefanyiwa ukatili wa kijinsia wa kimfumo, ikiwemo kubakwa na kuteswa na maafisa wa usalama. Hii ni kulingana na ushahidi wa BBC iliyopata kutoka kwa wahusika wenyewe. Takwimu huru zinasema zaidi ya wanaume na wanawake milioni 1 wanashikiliwa katika kambi hizo, ambapo China inadai ni vituo vya elimu vya kugeuza mitazamo mikali ya Wauyghur na makundi mengine madogo ya Waislamu wa China. BBC imezungumza na baadhi ya walioshikiliwa ndani ya kambi hizo pamoja na wafanyakazi. Tunakutahadharisha kwamba baadhi ya yale wanaoyasema huenda yakakufadhaisha. Kasim Kaira anasimulia.
Tursunay Ziawudun anakabiliana na kisa ambacho hata angependa akisahau ikiwezekana. Alikuwa matekwa ndani ya mojawapo ya kambi za Uchina, mamlaka inazodai kuwarekebisha watu kabila la Riga. Picha hizi za satelite zinaonyesha eneo Tursunay anakosema alikuwa akishikiliwa, akichangia chumba na matekwa wengine 13 wakitumia ndoo moja kama choo. Na picha moja hasa inamkosesha usingizi, wanaume waliovalia barakoa walivyokuja ndani ya chumba chake.
Walikuwa wanaume watatu, sio mmoja, watatu. Walifanya kila kilichowajia kichwani. Hawakukiacha kipande chochote cha mwili wangu bila kukiumiza, wakiniuma mpaka mwili ulikuwa unatisha kuangalia.
Anasema hawakuishia kumbaka tu, bali kufanya vitendo vya ukatili juu ya unyanyasaji huo. Serikali ya Marekani imempa hifadhi baada ya kuridhishwa na maelezo yake. Ameamua kujitokeza ili azungumzie uzito wa ukatili alokabiliana nao.
Walileta bakora ya umeme, sikujua kazi yake. Walilazimisha kuingia ndani ya sehemu zangu za siri, nikiteswa kwa umeme.
Inakadiriwa zaidi ya Riga milioni 1 na Waislamu wengine kutoka makabila madogo madogo ndo wanashikiliwa ndani ya kambi hizi. Picha hizi ambazo hazijawahi kuonyeshwa awali zilichukuliwa kisiri ndani ya kambi inayojengwa na zikachapishwa na jarida linalotetea haki za kidini. Alihojiwa mmoja waliokuwa walinzi baada ya kuhakiki nyaraka zake za kipolisi. Ndiye wa kwanza kujitokeza.
Those who were taken inside.
Wale waliopelekwa kizuizini walifungiwa ndani ya vyumba vilivyoshikilia kati ya watu 8 hadi 16. Kulikuwa na kamera saa 24 na kulikuwa na vitabu vinavyomhusu Rais Xi Jinping. Ni lazima wavisome na kuvihifadhi kwenye lugha ya Kichina. Wakishindwa, basi kilichofuata ni adhabu kali.
Wengi kati ya wale walioweza kutoweka huelekea Uturuki. Baadhi yao wanazungumzia walivyojikuta kati ya hali ngumu, ima kushiriki katika uhalifu huu au kuadhibiwa.
Nilifanya kazi ya kusafisha kwa miezi 6 ndani ya eneo la wanawake. Wanaume wa kabila la Han walinihonga ili waweze kujichagulia watoto wadogo warembo waliokuwa kizuizini.
Hii ni mara ya kwanza pia Gulzira amesema hadharani kiasi cha ushiriki wake baada ya kulazimishwa.
Kazi yangu ilikuwa kuwavua nguo zote kisha kuwafungia kwenye vitanda kwa pingu ili wasiweze kupigana.
Ni vigumu kusema kama vitendo vya ubakaji na ukatili vimeidhinishwa na mamlaka za kambini au labda watu wa ngazi za juu. Lakini visa vya ubakaji wa wanawake na makundi ya wanaume hadharani na kwa ukatili tumevisikia kwa wingi. Shirika linalotetea haki za Riga ndilo lilimsaidia Tursunay kusafiri kuelekea Marekani.
Walionusurika kutoka kambi hizi wana mengi ya kusimulia. Ukatili waliofanyiwa ambao mara nyingi havizungumziwi. Inasisimua kuyawaza haya matukio ambayo mbali na kuwaumiza wanawake, kuna kibarua kigumu cha kulinda jina la jamii.
Serikali ya Uchina inasema nia ya kambi hizi za Xinjiang ni kutoa masomo ya ufundi na elimu, huku yakisaidia kukabiliana na msimamo mikali ya kidini na hata ugaidi. Haikujibu maswali yanayoambatana na vitendo vya ubakaji na ukatili, ila inasema serikali ya Uchina inatilia maanani haki za wanawake na hivyo uongo na madai ya mamilioni kuwa wanashikiliwa sio kweli.
Sina shaka yoyote kwamba nia yao ni kuangamiza jamii zetu kabisa. Kila mtu anajua hilo. Maisha ya wanawake hawa yameangamia.
Ushahidi mwingine tuliopata kutoka kwa wanawake kama Tursunay ni mgumu sana kuweka hewani, ila wao wanasema ni muhimu sana dunia kujua kile kilichowafikia. Kasim Kaira, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Na basi tuendelee, tuelekee nchini Myanmar ambapo polisi wamemfungulia mashtaka kadhaa kiongozi wa kiraia Aung San Suu Kyi. Kiongozi huyo maarufu wa nchi hiyo ambaye sasa yuko chini ya ulinzi alikuwa huru kwa zaidi ya miaka 10 mpaka hapo mapinduzi ya kijeshi yalipotokea tarehe mosi mwezi Februari. Kwa hiyo nini kimebadilika dhidi yake safari hii? Chama Omar Matata anaeleza.
Baada ya kukaa kizuizini kwa miaka karibu 15, Aung San Suu Kyi aliachiliwa huru kutoka kifungo cha nyumbani mwaka 2010. Aliwakilisha harakati za kuleta demokrasia nchini Myanmar, lakini badala ya kupambana na watawala wa kijeshi, alichagua kufanya nao mazungumzo na kushirikiana nao ili kuleta mageuzi. Katiba iliyoandikwa na jeshi ilimpiga marufuku kuwa rais. Alishika wadhifa wa kuwa kiongozi wa serikali, lakini Aung San Suu Kyi mwenye umri wa miaka 75 sasa alionekana na wengi kuwa ni kiongozi asiyepingika. Katika uchaguzi wa mwaka 2015 chama chake kilishinda kwa kishindo, lakini mamlaka ya serikali yake yaliwekewa kikomo. Jeshi liliendelea kudhibiti ulinzi, usalama na uhamiaji. Uhusiano wake na jeshi lenye nguvu ulikuwa wa kukanganya. Wakati wa machafuko wa Warohingya aliwaunga mkono majenerali wa jeshi wa Myanmar. Aung San Suu Kyi alikataa kulani vitendo hivyo vya kikatili vilivyoelezewa na mahakama ya kimataifa kwa mauaji ya kimbari.
Inasikitisha, Gambia imewasilisha mbele ya mahakama picha isiyo kamili na inayopotosha ya hali ya jimbo la Rakhine nchini Myanmar. Na bado ni muhimu sana kwa mahakama kutathmini hali ilivyo hasa katika jimbo la Rakhine bila kupendelea na kwa usahihi.
Sifa yake katika nchi za nje imeharibika, lakini nyumbani, miongoni mwa mabuddha wa Myanmar ambao ndio wengi, bado anapendwa sana. Katika uchaguzi wa mwezi Novemba, chama chake kilipata ushindi mwingine wa kishindo. Lakini kuafikiana na jeshi kulikuwa na changamoto kubwa. Majenerali wa jeshi walichukua tena udhibiti kamili wa nchi. Mtu huyu, jenerali mwandamizi Min Aung Hlaing, ni kiongozi mpya wa nchi. Alishika madaraka siku ambayo bunge lilikuwa likitarajia kufanya kikao chake cha kwanza baada ya uchaguzi. Yeye ni mkuu wa jeshi la Myanmar. Alishika wadhifa wa juu wa kijeshi tangu alipoteuliwa mwaka 2011. Wakati wa miaka 10 iliyopita, huku Myanmar ikielekea kwenye utawala wa kidemokrasia, alizipinga jitihada za kuliwekea jeshi kikomo cha mamlaka. Akiwa na umri wa miaka 64, alitarajiwa kustaafu mwezi Julai, lakini inaelekea atakuwa akiongoza kwa angalau mwaka mwingine mmoja au zaidi, huku Myanmar ikielekea katika hali isiyojulikana. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Yanasifiwa na wanasayansi kama ndio mbadala wa karibu sana na maziwa ya mama. Maziwa ya ngamia yana madini ya chuma mara 10 zaidi na mara 3 zaidi ya vitamin C kuliko yale ya ng'ombe. Maarufu sana Afrika na Mashariki ya Kati, na sasa inazidi kukua kasi maeneo mengine duniani. Peter Wakaba wa kitengo cha biashara cha BBC alizuru maeneo ya kati na kaskazini mwa Kenya kutathmini thamani ya sekta hii na kukadiria manufaa yake kwa wakulima.
Tafiti kutoka shirika la afya duniani WHO unadokeza ya kwamba maziwa ya ngamia yana manufaa ya kiafya haswa kwa wale ambao wanaugua magonjwa mbalimbali. Inakadiriwa kuwa sekta hii ina thamani ya takriban dola bilioni 10 kila mwaka. Niko hapa kujaribu kutathmini ni kiasi gani cha fedha hizi Kinachowafikia wakulima hapo mashinani. Ni saa 2 asubuhi katika mji wa Isiolo, mji ambao kwa kawaida unahusishwa na vumbi, jua kali na ukame. Maziwa haya ya ngamia kwa sasa ni kama dhahabu hapa. Huku hitaji la maziwa hapa nchini na duniani kote likiongezeka maradufu hivi karibuni, bei yake pia imeongezeka sambamba.
Kutoka ngozi mpaka kucha ya ngamia ni dawa. Ngamia yenyewe ni dawa. Nyama yake haina mafuta kama nyama ya ng'ombe. Ni wenye wanaita lean meat. And makojo ya ngamia ni dawa. Unapata watu wanatoka mbali wakuja wakunywe hiyo kikombe moja ya makojo.
Maziwa ya ngamia iko na mafuta ile mzuri na lactose ni kidogo. Sasa mtu akikunywa hiyo hana maneno, anasikia mzuri, anapata nguvu.
Baada ya kukamuliwa, maziwa husafirishwa kwa pikipiki na hatimaye kufikishwa moja kwa moja hadi katika kiwanda cha kukusanya na kuyapoesha maziwa katika jokofu.
Wakati ya kiangazi tunapatanga 4000 to 5000 liters per day, na wakati ya mvua 6000 to 7000 liters. Maziwa yetu soko ni Eastleigh, Nairobi, na ile ingine ni hapa kidogo tunauza hapa, ile ingine tunapeleka Eastleigh.
Kwa karne nyingi sasa, jamii ya Wasomali na wengine wanaoishi katika maeneo kame ya bara Afrika wamefuga ngamia na kuyanywa maziwa yake.
Ngamia anazunguka, anajua na anakula aina ya mimea zaidi hata ya 300 hata 400 kwa siku moja. Hiyo mimea hata yenye ni sumu kwa mnyama mwingine, ngamia anaweza kula na ako hai.
Hata ikizingatiwa kuwa sekta ya maziwa ya ngamia imekuwa pakubwa katika miaka kadhaa iliyopita, uwezo wa sekta hii kuinua maisha ya jamii na uwezo wa kifedha wa wahusika haijaangaziwa pakubwa. Utafiti unaonyesha kuwa kiwango kikubwa cha maziwa kinauzwa kwa njia ya rejareja, huku idadi ya maziwa yanayoboreshwa ikiwa kidogo sana. Ufugaji pia umekuwa wa kitamaduni, jambo ambalo serikali za kaunti na za kitaifa zinajaribu kubadilisha.
Katika kaunti ya Laikipia tuna mkakati ambao tunafuata ambao unaangalia haswa wakulima wafanya biashara ndogo ndogo ambao tunawaweka kwa mpangilio ambao unawasaidia kufikia masoko.
Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo nchini Kenya, ni 10% tu ya pato la sekta ya maziwa la dola bilioni 2.58 inayotokana na maziwa ya ngamia. Hii ina maana kuwa sekta hii ina nafasi kubwa sana kukua. Mnamo mwaka wa 2013, toleo la maziwa ya ngamia nchini kwa jumla ilifikia lita 900,000.4. Mbali na kiasi hiki kuwa kikubwa, imebainika kuwa kuna pengo kubwa katika utafiti kuhusu ngamia na maziwa yake kwa njia ya kisasa. Peter Kaba, BBC, Nairobi.
Inabidi ni atafute maana sijawahi kuonja maziwa ya ngamia. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Wafuatiliaji huru nchini Urusi wanasema waandamanaji wengine 1400 wamekamatwa Jumanne wakati wakiandamana kumuunga mkono Alexei Navalny ambaye amehukumiwa kifungo gerezani. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.